Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kimemchagua Dr. Rugemeleza Nshala kuwa rais wa chama hicho katika kipindi cha mwaka mmoja ujao, akichukua nafasi ya Fatma Karume. Katika uchaguzi huu ambao ulikuwa na ushindani mkali, Dr. Nshala alipata kura 647 kati ya kura 1217 zilizopigwa, huku akiwaacha kwa mbali washindani wenzake ambao ni Godwin Ngwilimi aliyepata kura 354, Godfrey Wasonga aliyepata kura 123, Gaspar Mwanaliela aliyepata kura 58 na John Seka aliyepata kura 29.
Tunashukuru kwamba wanachama waweza kunichagua mimi pamoja na wenzangu kuweza kuongoza chama chetu cha mawakili Tanganyika. Lengo, hoja kubwa ni kwamba tunaendelea kupigania utawala wa sheria, kutekeleza matakwa ya sheria ya chama cha mawakili Tanganyika sura namba 307 ya 2002 kama ilivyofanywa marekebisho, na kuhakikisha kwamba basi tunapigania utawala wa sheria katika nchi yetu, kutolewa mafunzo mazuri sana ya elimu ya sheria kwa wanafunzi wanaosoma sheria, vile vile kuendeleza wanachama wetu kupata elimu nzuri na kuweza kufanya kazi zao bila matatizo yote yale. Mawakili waweze kufanya kazi zao za uwakili bila kunyanyaswa, kutishwa na kuwekwa ndani ambako kumekuwa kujitokeza hivi sasa. Nataka kuhakikisha kwamba wanasheria au mawakili ni wadau muhimu katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inatawaliwa chini ya mtawala wa kisheria.
Katika nafasi ya makamu mwenyekiti alichaguliwa Mpale Mpoki, nafasi ya mweka hazina Nicholas Duia, huku nafasi za wajumbe wa baraza la uongozi ni Angelista Nation, Tike Mwambipile, Paul Kaonda, Jereba Kambole, Alodi Sungusia, Baraka Mbwilo na Stefan Mwakibolwa.